Moja kutoka kwenye viunga ambavyo tumekuwa tukitazama gemu mara zote, na hivi sasa ni kujuza tu kwamba furaha iliyomo miongoni mwa Watanzania wengi ni mara baada ya kuona wanaojiita wenye nchi Simba Sports Club wakipeperusha vyema ile logo ama neno alilolivaa kwenye kifua chao Visit Tanzania kwa kupata alama 3 na goli 1 kwenye ardhi ya ugenini. Naizungumzia Vipers United kutoka Uganda ambao walikaribisha Simba na Simba akaweza kuishushia mzigo mzito. Tuko na waungwana hapa wenye Simba yao ambao leo tunaenda kuzungumza nao ni kipi hasa ambacho wamekipata ama hisia zao kufuatia mchezo huo na ushindi huo zikoje. Niko na NYAMI Simba, niko na Roja Simba. Nyie wenyewe mtasema nianze na nane, lakini kwa nafasi ya upendeleo, kwa kuwa Simba leo walivaa jezi ya rangi gani?
Nyeupe.
Nyeupe. Basi itabidi nianze na Nyami. Uhali gani kiongozi?
Dai bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu rafiki yangu, tuna afya tele. Tunazidi kunenepa na hali ya hewa kama unavyoiona hii. Ni Mwenyezi Mungu ametubless zaidi, ameona malalamiko yetu, ameona maombi yetu. Kwa hiyo tuko Uganda, tunapata pointi 3, tunaenda kujiimarisha zaidi kuelekea kwenye mashindano haya Klabu Bingwa Afrika, kwenda kutafuta harama ambazo zitanifanya nivuke kwenda hatua inayofuata ya robo finali. Leo tunashukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutubless.
Yes, bwana, ukisikia mashabiki wa Simba wanaanza kusifia hadi hali ya hewa ujue wameshinda kweli bwana. Na kweli walikuwa wanapata tabu. Kipi hasa ambacho kilikuwa kinakupa tabu siku za katikati hapa? Bongo uko na mtani. Ulikuwa unakosa matokeo. Kipi kilikuwa kinakupa tabu zaidi?
Kama mimi shabiki wa Simba na mkeleketwa na ni Mtanzania, kitendo cha kumuona mwenzangu akifanya vizuri alafu mimi nikisuasua na wakati mimi ndo legend kwenye mashindano hayo, kwa kweli unajua siku zote baba anavyofanya kitu kizuri, mtoto kazi yake kumsifia baba. Sasa siku baba unateleza afu mtoto anafanya vizuri, watu watakuona baba chizi, hauna akili wewe. Unaelewa? Kwa hiyo ndio kilichokuwa kinatokea ndani ya nchi yetu kwamba tukaonekana sisi tumeruzi sana, hatuna uelewa, hatujielewi hivi, na maneno yalikuwa mengi sana kiasi kwamba nilijikuta nimepungua ghafla. Unaelewa, yani zile weight zangu nilizokuwa nazo zilikatika ghafla. Kwa hiyo leo yote kwa yote kwa umoja ambao tuliokuwa nao wachezaji na sisi mashabiki, kwa kusema kwamba leo lazima twende tupate pointi 3 kwa ardhi ya Uganda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kasikia kilio chetu, mpata pointi 3. Yote kwa yote tunasema Simba ndani ya nchi hii ndo baba wa mpira wa nchi hii, kwa sababu Simba ndo anaonyesha mwanga kwa timu zingine zote. Hata leo unayemuona mtani anafanya vizuri baada ya kumuona mnyama akifanya vizuri ndani ya ardhi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, na ndio maana na yeye anapata kujigonga kifua na kwenda mbele kuweza kumfunga Mazembe, unaelewa. Lakini asijisaulishe kusema kwamba timu tuliocheza nao mbaya. Timu tuliocheza naye wao ndio waume zao. Hii timu ambayo Vipers kamtoa TP Mazembe, kamtoa Young Africa. Alicheza na Yanga pia alimfunga hapa. Sawa. Kwa hiyo sisi tumecheza na mme wao ambaye tumemuonyesha kwamba wale waliocheza nao sisi kwetu ni watoto sana, kwamba sisi ni baba zao. Kwa hiyo tumeonyesha jinsi gani tunavyoweza, tumempiga nyumbani na anatufuata kwa Mkapa, tutampiga pia. Kwa hiyo tunachukua pointi 6 kwake Vipers kumuonyesha sisi ndo magiant wa mashindano haya.
Yes, NYAMI Simba kama anajiamini hivi kuchukua alama 6 kwa mechi zote mbili za Vipers United. Roja, mimi nataka uniambie, nilikuona wakati goli linaingia ukiruka kweli kweli. Lilikuibua ukiwa na hisia gani goli la Henock Inonga Baka?
Kwanza nasema nguvu moja. Tunapenda kushukuru sana wachezaji wa Simba leo, wamecheza kwa umoja, kwa kushirikiana, kwa kupambana, kupigania nembo yao na kupigania nchi yao. Goli ambalo lilifungwa leo na Enoki ni goli bora, ni goli tamu, ni goli zuri. Baada ya kufunga ile goli nilifurahia sana, nikapiga makelele sana kwa sababu nikajua ile goli kurudi kwake ni shida. Enoki akifunga goli kuchomoa goli ile goli amwezi. Kwa hiyo nasemaje, tumefurahi na Simba, umoja wao wa leo na uwezo wao leo ambao umeonyesha leo Simba leo kwa Mkapa hapa tunataka iwe kama hivi.
Yes, mimi nataka nikupe ofa moja kabla semaji hajasema chochote. Utuambie wewe kama mwana Simba.
Ndio.
Kesho mlale mpaka muda gani?
Kesho watu wale mpaka jioni laleni tu, kesho burudani tu. Kesho laleni tu. Kesho watu, kwa sababu kesho ni siku ya weekend. Watu kesho mlale tu, mlale.
Uamke uende wapi?
Uende utaenda wapi?
Ndio.
Furaha ilikuwa leo. Utaenda wapi? Kwa hiyo kesho na Simba wote mlale, muenjoy tu maisha.
Yes.
Mambo safi.
Yes, lakini upande wa pili kwa mtani ni kama alikuwa anawapa pressure hivi sana. Sasa na wao wana game. Neno lako kwao?
Kwanza nasema kila mmoja ashinde mechi zake na kila mmoja pambane katika hali yake. Kwa hiyo kesho leo pambane katika kwenye hali yao. Kama watashinda, watafungwa, watadraw, watajua wao wenyewe.
Ila binafsi wewe unamtakia nini? Unamtakia nini kwenye mchezo wake wa kesho?
Afungwe tu.
Mtani. Anaiwakilisha nchi.
Hakuna cha afungwe tu. Lakini wao wanaongea sana. Juzi wamembatisha timu Mandani, timu Mazembe, timu mbovu ile. Ina viwango, ina nini? Kampiga goli tatu basi maneno yamekuwa mengi, hatulali, vurumai imekuwa kila kona. Timu yenyewe ile hata uwezo haina. Timu ambayo ile hata ingecheza na Mtibwa angemfunga timu Mazembe.
Bwana Roja ni kama ana lake hivi rohoni. Sasa mimi nataka tumalize shughuli namna hii.
Kwanza kabla ya yote nataka nitoe ratiba ya kesho.
Kipi? Ndio.
Saa hizi ni saa 3 na dakika 34.
Ndio.
Wanasimba kuanzia saa hizi ni mwendo wa gambe, ni mwendo wa kuenjoy, ni mwendo wa kufurahia mpaka saa 6 za usiku. Kila mwana Simba, kwa sababu tuko town, tuko mjini, ulinzi wa kutosha, unaelewa, askari wapo kila kona. Kwa hiyo kila mwana Simba leo ana ruksa kuanzia saa hizi ya kusherekea mpaka saa 6. Saa 6 unaenda kulala. Kwa wale wa Kristo unaamka saa 12 unaenda kuwahi ibada ya saa 12:30. Sawa, saa 12 mpaka saa 1:30 unatoka ibadani, unarudi nyumbani, unatoa nguo za kanisani, unapiga nguo zako za mtoko, unaenda maeneo kwanza unapata supu moja ya kongolo nzuri iliyonyoka, alafu unaendelea kupiga vyombo mpaka saa 8 by saa 9 unapata muda wa kwenda kulala na kurefresh mind, kuamka Jumatatu kwenda kazini. Hii ndo ratiba iliyonyoka kwa wana Simba.
Hii ndio ratiba iliyonyooka kwa wanasimba. Nyami anamaliza hivyo, nilikuwa na Roja pia. Nyami, naomba na wewe kama nilivyomaliza kwa Roja, na wewe ni lipi ambalo unamtakia mtani?
Mimi ni Mtanzania na nimezaliwa Tanzania na maisha yangu makubwa sana yako Tanzania. Kwa hiyo namtakia mtani kesho afanye vizuri ili tuweze kukompiti zile pointi zetu ambazo zinazofanya kubeba timu nne kwenda kwenye mechi za kimataifa. Acheze mechi yake vizuri, namtakia kila laheri, apambane, aende mbele. Lakini yote kwa yote ajue kwamba yale sio mashindano ya kiume, yale ni mashindano ya ruza ya watu walioshindwa. Kwa hiyo sisi tulivyotoka kule mwaka jana, tulivyokuja huku tulicheza robo finali, tulitolewa kwa mbinde sana kwa hatua ya mikwaju ya penati. Kwa hiyo yeye tunataka tuone aonyeshe uwezo wake kule ndo anakokuweza, huku juu hakuwezi. Acha sisi baba tumuonyeshe mpira unaochezwa kimataifa ili aendelee kujifunza. Kipindi anajifunza basi acheze shirikisho, akomae zaidi. I hope msimu unaokuja anaweza akakompiti vizuri kimataifa, lakini sasa hivi ana wakati mzuri sana wa kucheza mechi za shirikisho na kufanya vizuri. Kwa hiyo namtakia kila laheri kesho kwenye michezo yake, atakachokutana nacho ndicho saizi yake.
Bwana anamaliza hivyo. Ila Roja, ndani ya ligi mmenyoosha mikono tayari.
Ligi ni bado, ligi ni bado, unajua eh? Tukisema tumeonyesha mikono ni kukata tamaa mapema. Sababu ligi ni bado, bingwa hajajulikana, anayeshuka hajajulikana, anayepanda hajajulikana. Kwa kila mmoja pambane na mechi zake, kila mmoja ashinde mechi zake. Tuone nani anayeshuka, nani anakuwa bingwa, nani anakuwa wa pili. Ligi ni bado.
Yes. Roja anakuambia ligi ni bado, tutajua kesho dua la nani kati ya hawa litamfaa zaidi mwananchi, kati ya Roja anayekwambia kwamba mtani apigwe tu ama Nyami anayemtakia kila laheri mwakilishi mwingine wa nchi. Mimi ni Super Diego Nixon Bone, asante sana Jaiki Voice, mpaka wakati mwingine.